Wakati mapigano ya Urusi na Ukraine yakiwa yanaendelea kupamba moto, siku ya Alhamisi jioni, Rais wa Urusi Vladimir Putin alimpigia simu Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, ambaye yeye na serikali yake ndiyo imeingilia kati kama msuluhishi wa mgogoro huo unaoendelea kuathiri maisha ya raia wengi wasio na hatia. Katika mazungumzo yao ambayo yalidumu kwa takribani saa 1.5, Putin aliainisha mahitaji yake ambayo anataka Ukraine watekeleze kama sehemu ya kumaliza mgogoro huo. Mahitaji hayo yaligawanyika katika makundi mawili ambayo kwa mujibu wa Ibrahim Kalin, ambaye ni mshauri na msemaji wa rais wa Uturuki, anasema mahitaji mengi aliyotoa Putin katika kundi la kwanza yanatekelezeka kirahisi kuliko yale ya kundi la pili. Kalin anasema kuwa katika mahitaji ya kundi la kwanza aliyotaka Rais Putin ni kuitaka Ukraine isijiunge wala kufikiria kujiunga na NATO, lakini la pili ni kuhakikisha inapunguza nguvu yake ya kijeshi kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa taifa la Urusi. Ombi la tatu ni kumtaka Zelensky kulinda lugha ya Kirusi ndani ya Ukraine. Kwa upande wa Uturuki, wao ambao ndio wanafanya kazi kama wasuluhishi, wanaamini itakuwa rahisi kwa Ukraine kutekeleza matakwa hayo, japo changamoto inakuja kwenye utekelezaji wa matakwa ya kundi la pili. Kwa mujibu wa Ibrahim Kalin, ambaye ni moja kati ya watu waliofanikiwa kusikiliza mazungumzo ya simu ya moja kwa moja kati ya Rais Putin na Rais wa Uturuki, anadai kuwa Rais Putin katika kundi la pili la mahitaji yake anataka mazungumzo ya moja kwa moja kati yake na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kalin hakuweza kuweka wazi hasa Rais Putin anatarajia kuongea nini na Zelensky, japo aligusia masuala kadhaa ikiwemo suala la hatima ya mji wa Donbas ulioko mashariki mwa Ukraine ambao tayari umeshajitenga na serikali ya nchi hiyo. Lakini pia Rais Putin anataka Ukraine kuitambua Crimea kama sehemu ya Urusi, jimbo lililochukuliwa na Urusi mwaka 2014 ambalo mwanzo lilikuwa chini ya milki ya Ukraine. Japokuwa Kalin hakuelezea kwa kina, lakini duru za kiintelijensia zinasema kwamba Urusi kwa mara nyingine wanatarajia kuitaka serikali ya Ukraine ikubali kuachia sehemu ya mashariki mwa nchi hiyo kuwa chini ya utawala wa Urusi, jambo ambalo linatarajia kuwa gumu kwa Ukraine kukubaliana nalo. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Uchungu ulinianza saa 12 jioni nikiwa nyumbani, wakati huo mume wangu hayupo, yupo shamba. Nikapelekwa zahanati, manesi walionipokea wakaniambia niendelee kusubiri, huenda nitajifungua pale. Kutoka ile saa 12 mpaka saa 6 kwamba naweza nikajifungua, lakini maumivu yakawa yanaendelea. Kulipokucha saa 12 manesi wakapata hofu, wakasema kwa hali alionayo huyu hawezi kujifungua, tunaomba aende kwenye hospitali kubwa. Nikaondoka hapo mpaka Kibena. Nilipofika pale nimechoka, nikapokelewa, nikaambiwa nitie sahihi, uwezo wa kujifungua mwenyewe siwezi, natakiwa nikasaidiwe. Wakati huo nimeshachoka kabisa, yani nakiona kifo kiukweli, nikiona kifo kwenye ule mtoto wa kwanza, yani kwa hali ambayo nilikuwa nayo.
Umbali wa kilomita 35 ndio safari ya kina mama wajawazito ambayo huifanya kila wanapohitaji huduma za dharura kutoka katika kata ya Kitandililo hadi hospitali ya mji Makambako.
Kituo mama ni Makambako. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka unafika huko, wake zetu wakiwa maternity wanajifungulia njiani.
Hizi ni hisia zao baada ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea fedha za kujenga kituo cha afya.
Lakini kwa kutuunga mkono huku kutatusaidia sana kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kabisa kwa moyo wa dhati. Namshukuru sana kwa kutuwazia hilo wazo, kutukumbuka hata sisi. Maana sikuwahi kufikiri kabisa kama jengo hili lingeweza kuja kijijini kama huku. Na kingekuwepo kipindi kile, yamkini pengine singepata hata operation, kwa sababu mwendo niliotoka nao hapa mpaka kufika Kibena fikiri nimekesha siku 2 kwenye uchungu. Ninaamini yamkini pengine angeweza kunisaidia, ningejifungua salama.
Mama yuko kazini.